Hakuna mwingine ako na ushuhuda? Oh.
Greetings and everyone in the name of Jesus.
Amen.
Mimi nikisimama hapa nashukuru Mungu kwa umbali amenitoa. Nikisema kwa umbali amenitoa, kama Mungu angekuwa binadamu, jina yake ilikuwa imeharibika huko nje. Mungu angekuwa binadamu, singekuwa na mahali pa kuweka kichwa wakati ninatembea, kwa sababu yote niliyotenda wakati ingali sikuwa nimemjua Mungu yalikuwa ya kuogofya, yalikuwa mabovu sana machoni cha wanadamu na pa Mungu. Amen. Kwa hivyo mchana huu leo nashukuru Mungu, si tu kwa kuwa anaitwa Mungu maishani mwetu, si tu kwa kuwa anaitwa Mungu na Mwokozi maishani mwetu, ila kwa kuwa yeye ni mtunza agano, yeye ni Mungu wa nyakati. Amen. Unaweza kuwa unapitia nyakati ngumu, lakini Mungu mwenye anajua kila kitu amekutegea wakati wako. Biblia inasema kwamba Mungu ako na mpango mema kwa maisha yetu. Unaweza kuwa umefika mwisho, lakini jitie nguvu katika Kristo. Amen. Zaidi nashukuru Mungu kwa kuwa nilipata wokovu, na wokovu nilioupata umeniwezesha hata ingali nilikuwa natembea kwa dunia, nimetembea kwa njia yake na kumwogopa. Amen. Ya mwisho nashukuru Mungu kwa kuwa amenibadilisha kwa wakati wake. Amen. Mimi nimekaa na familia yangu kwa miaka zaidi ya 15 bila watoto wala mke wangu kujua baba yao ama mume wake anakaaje, lakini kwa majira yake Mungu amenibadilisha, si kwa undani tu, si kwa moyo tu, ila hata kwa nje. Haleluya. Na kwa wowote ambaye anatamani maisha ya dunia, na wasihi kwa rehema ya Bwana, jinsi Warumi, nana kuna Biblia asome Warumi 12:1 na 2. Tukienda kwa haraka juu ya nyakati, juu ya majira, Biblia inasema kwamba basi ndugu zangu, na wasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Amen. Wokovu tunaupata kwa moyo, tunabadilishwa, moyo yetu inakuwa safi, tunabadilishwa, maisha yetu inakuwa mazuri. Lakini Mungu anataka miili yetu, kwa kuwa miili yetu ni hekalu ya Bwana, kwa kuwa miili yetu ni hekalu takatifu. Yesu pamoja na Mungu Baba anakaa ndani yetu kwa mwili yetu, ndiposa inatulazimisha tuitoe miili yetu, tuepushane na usherati, tuepushane na dhambi yoyote inaweza kututenganisha na Mwokozi wetu Bwana na kututenganisha na kile Mungu ametupangia. Nashukuru Mungu kwa kuwa ingali niliufuatisha namna ya dunia hii, Mungu aliniokoa mapema. Na kwa leo ninao ushuhuda, na ushuhuda wangu ni kwamba kwa miaka zaidi ya 15, amen, mimi si mrasta tena. Amen. Hallelujah.
Pigia Yesu makofi. Piga makofi Bwana. Wewe. Watoto pigia Yesu makofi. Yeye leo si rasta. Amen. Wow, kwa smart, kwa smart. Wow.
Amen.
Amen, amen, amen.
Au moja ili tuweze kuingia kwa neno. Baba wa mbinguni, tunakushukuru mchana wa leo. Asante kwa sababu ya wakati huu mwema tunapoenda kusikia kutoka kwako. Naomba ya kwamba Bwana uwe pamoja nasi na uturekebishe Bwana, utupe nguvu na ufunuo, hata Bwana utupe hekima na utufunulie mambo ambayo ya sirini Bwana, ili tuweze kufahamu neno lako na tuenende sawasawa Bwana na mapenzi yako. Naomba ya kwamba utatupa nguvu, utatuokoa Bwana, na utakuwa pamoja nasi hata wakati tunaposoma neno lako. Baba, naomba ya kwamba ukauwe pamoja nasi na lakini maandiko inasema ya kwamba heri au wamebarikiwa wanaomtafuta
Bwana. Amen.
Therefore, maybe we can feel that kutafuta pesa wakati huu si mbaya, maybe kutafuta hizo nguo nzuri si mbaya, lakini the Bible says amebarikiwa mtu yule anayetafuta. Kwa hivyo leo ni vizuri tu vile tuko na tumepata tu nguvu hiyo tu ya kuja na kumwambia Bwana asante. Bwana asifiwe. And sometimes other Christians, maybe many Christians, huwa wanajikuta kwa mtego tu wa Disemba wa kutafuta pesa ya kununua nguo mpya, ya kununua chakula, ya kusafiri, lakini wanasahau Biblia inasema ya kwamba heri watafutao uso wa Bwana. Bwana asifiwe. Na maandiko haitasema wakati wa kutafuta uso wa Bwana, haijaweka limit au haijasema Disemba tuwe na sherehe tutafute tu Mungu wakati mchache. Hapana. The Bible says they are blessed who seek the face of the Lord. Therefore, our commitment this month, our commitment in the Lord is so strong than those things that we are looking after. Praise God. Kwa hiyo lazima tuelewe ya kwamba tusije tukaona kwa sababu sina pesa ndio maana sijasafiri. Hapana. Kwa sababu sina pesa ndio maana sijaenda nyumbani. No. That is not commitment of the Lord. Bwana asifiwe. Usije ukajidharau, usije ukaona umefika kanisani ukasema maybe mimi ndiye ambaye sinanga pesa ya kununua vitu wakati. Hapana. Therefore, leo tutaenda kuangalia maandiko kutoka kwa kitabu cha Proverbs. Na before tuangalie that book, ningependa tu tuweze kumpigia ndugu yetu Jacob makofi mazuri. Now we can see that change. Praise God. And there's things that you have to change before tuvuke mwaka. Bwana asifiwe. Na ni vizuri tu tuweze pia kufahamu kutoka kwa ndugu yetu ya kwamba kuna mambo ambayo imekuta inatufinya, inatuzuilia hata sometimes unakuta mtu hawezi vaa nguo ambayo ni mzuri kwa sababu zile vitu ambazo amejicommit ndani. Sasa ukiangalia Jacob huwezi mjua sasa ni yule anapenda kuvaa kofia, amekuwa mtu tofauti. Bwana asifiwe. Nasi pia lazima tuweze kujua kwamba kuna maagano mengine lazima tuvunje ili tuweze kumtukuza Mungu, ili tuweze kuwa katika njia ya Mungu Bwana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo let us commit ourselves, our works, our doings to the Lord. Praise God. Tutasoma Proverbs chapter 16. Let us see from verse 3.
We don't have idea, hatuna mahali tunaweza toa maybe pesa, lakini we can sing that song ya kwamba nitakaa ndani ya Bwana. Praise God. Bwana ni mchungaji wetu. Kwa hiyo hizi vitu zingine ambazo zinaweza kuwa zinatusumbua tunaweza ziweka kando. Let us sing Proverbs chapter 16 and from verse 3. Kama tunaweza pata yote anaweza tusomea tu only that verse. Proverbs chapter 16, soma na Kiswahili.
Wacha nisome Kizungu. Proverbs 16 verse 3. It says, "Commit your work to the Lord, and your plans will be established."
Amen. Can somebody read it in Kiswahili?
Mithali 16 mstari wa 3 inasema, "Mkabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako yatadhibitika."
Praise God. Commit your works unto the Lord. That's the Bible. Praise God. Ya kwamba mambo yako au kazi yako mkabidhi nani? Mungu. Bible tell us ya kwamba commit your doings or your works to the Lord. Praise God. Therefore we have to know, even if tunaweza ona ya kwamba maybe hatuna hiyo wakati au pesa ya kuwa pamoja na our relatives, ya kuwa pamoja na watoto wetu na kuwanunulia nguo na kuwanunulia chakula kizuri na maybe kusafiri na maybe kuwapeleka sehemu tofauti, but the Bible tell us ya kwamba commit your works to the Lord. Naye ni wakati mzuri wa Mkristo commit his heart to the Lord. Na mwambie tu Bwana ya kwamba Bwana nisaidie 2025 nipate nguvu ya kutumikia zaidi. 2025 unibariki Bwana, nisije nikawa kizuizi kwa Wakristo wengine, nisije nikawa kikwazo even to my family, in my family, nisije nikawa kizuizi hata kwa watoto wakuwa wananiuliza maswali, "Mom au daddy, mbona hatujaenda shule leo na leo ni siku ya shule?" Ni kwa sababu ya kukosa school fees. Therefore you have to commit your works today, even these 3 weeks ambazo zimebaki, umwambie Bwana tunapomaliza mwaka, Baba, naomba ya kwamba uwe pamoja nami, nisije nikaibika, nisije nikapata aibu, watoto wangu wakakosa chakula, watoto wangu wakakosa mavazi, watoto wangu wakakosa school fees. Nisaidie Bwana, nisije nikakosa hekima, niingie katika majaribu ndio nianze kukuomba. Hapana, let us commit our works, let us commit ourselves, let us commit even our children, our parents, our husbands, our wives kwa Bwana, ili wakati unapokuja, wakati mzito, wakati mgumu, tuwe tayari tuko ndani ya Bwana. Praise God. Bwana asifiwe. Therefore we have to commit today. We have to commit now to the Lord. Commit your works unto the Lord, and your thoughts shall be established. Praise God. Ya kwamba commit everything that you do now. Chochote unachofanya saa hii, kumbuka kuna Januari, kumbuka kuna watoto kwenda shule, kumbuka kuna maisha inakuja. Even to our youth, msije tu mkaona wakati huu ndio naweza pelekwa out na rafiki yangu, ndio naweza enda nje kukula samaki, ndio naweza enda nje kufurahia. Hapana, let us commit our works. Na wakati maandiko inasema ya kwamba to commit, commitment ni kitu ambacho unakiendeleza, unakifanya bila kusukumwa au bila kujua kwamba imefika mahali wacha niachane nayo kwanza. Hapana, commitment inahitajika sana wakati huu tunapofunga mwaka, ili tusiwe na mzigo mkubwa tunapomaliza mwaka na kuingia Januari, tusianze kumwambia Bwana, nimekaukiwa, sina pesa ya kulipa rent, sina pesa ya school fees. Wakati huu ndio wakati mzuri.
Your body to the Lord. Vile Jacob amesema hapa Romans chapter 12 ya kwamba your body is a living sacrifice. Na hujui kwa nini amesema ya kwamba amekaa kwa ndoa over 15 years, si ndio? Imagine over 15 years akiwa rasta, akiwa na nywele mingi, alafu tu maybe ni Mungu amemwambia 2025 hizo ukae sasa mtumishi, praise God. And huwezi ukajua next year ako na calling ya Mungu, si ndio? He's a servant of the Lord. Ni kwa sababu that commitment ambayo amekuwa nayo kwa Bwana, naye Mungu akaona hapana, because I want to use you, because I want to be with you for the coming years, for the rest of your life, then you have to change yourself. Praise God. Therefore we have to change even our thoughts, our works, we have to change. Na tuone ya kwamba ni Mungu tu ametusaidia hata kufika wakati huu, ni Mungu tu ametupigania. Tunaweza kuwa tunatamani hizo vitu vizuri, wengine wako nazo lakini hawatumii. Tunaweza kuwa tunatamani hizo pesa, wengine wako nazo lakini haziwasaidii. Kwa hivyo let us commit ourselves to the Lord. Bwana asifiwe. Wacha tujitolee. Hebu soma Kiswahili, commitment or commit your works. Proverbs chapter 16 verse 3.
Mkabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako yatadhibitika.
Amen. Mkabidhi Bwana kazi zako. Kwa hivyo ni wakati mzuri wa Mkristo kukabidhi Bwana kazi zako na mpangilio ambao uko nao.
Yes.
Wakati huu watu wanapokuwa na hizo mbio za kusherehekea, kufurahia, naye ni vizuri kama Mkristo kunyenyekea mbele za Bwana na umwambie Bwana ya kwamba ninakukabidhi maisha yangu, ninakukabidhi familia yangu, uitetee wewe mwenyewe. Maana hata nikatafuta pesa za kufurahia wakati huu, nikatafuta nini ya kuona kwamba hata mimi niko kama watu wengine, lakini nisipokukabidhi kazi zangu na maisha yangu ni kazi bure. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunaweza kuwa tunang'ang'ania kutafuta hizo vitu ambazo zinaweza fanya tusikie vizuri, ambazo zinaweza fanya familia zetu zisikie kwamba zimefurahia, lakini tusipomkabidhi Bwana kazi zetu na mawazo yetu ni kazi bure. Praise God. Wacha turuke mpaka mstari wa 7.
Methali 16:7 inasema, njia za mtu zikimpendeza Bwana, hata adui zake huwapatanisha naye.
Amen. Okay, before to nini, soma verse 5. Read verse 5.
5 inasema, kila mwenye roho wa kiburi ni chukizo kwa Bwana, hakika hatakosa adhabu.
Amen. Amen.
Amen.
Now you can see ya kwamba everyone that is proud in heart is an abomination to the Lord. Praise God.
Amen.
Tunaona ya kwamba wakati mwingine kama huu families maybe wameenda nyumbani, unakuta wengine wamebarikiwa zaidi. Kwa hivyo wanaanza kuona kwamba they are able, they can do, they can buy anything, na maybe it can bring that proud, na unakuta ya kwamba it's an abomination to the Lord. Praise God. Kwa hivyo hata wakati huu tunapofikia wakati wa kusherehekea, tusijawe na kiburi kwa wenzetu. Hata kama Mungu amekubariki kidogo, tumia hiyo kidogo, na ukiwezewa zaidi, gawia hata neighbor. Usijawe na kiburi wakati huu. Wakati mwingine unakuta mtu amebarikiwa tu, amepata kakitu kidogo, maybe ya kukula tu hiyo siku, na neighbor amekunywa chai peke yake. Basi tusikuwe na hiyo proud ya kwamba mimi kwangu tumekula kuku. Hapana, gawia neighbor, usijawe na kiburi wakati huu. Tuwe watu wa kufikiria Wakristo wengine, tuwe watu ambao tumejawa na huruma na watu wengine, tuwe watu ambao tunaweza saidia wengine wakati huu. Tusijipende tu, tusijione tu kwamba tumetafuta mwaka mzima, kwa hivyo ni wakati wa kufurahia peke yetu. Hapana. Na ukisoma verse 7 inasema ya kwamba when a man.
Watoto wako nyumbani, wamama tusio watu wa kuvuruga watoto, hata wajirani tunawapiga, tunawachuna, tunawafukuza hata nyumbani kwetu. Mnaambia wao tokeni na our enemies in the way that they can feel they are protected and they are comfortable. Praise God.
Amen.
Tusio watu wa kuwatawanya na kukaa kwamba sisi si watu wa kukaa na wengine. Ile maandiko inasema ya kwamba njia za mtu zikimpendeza Mungu, hata maadui zake wanakuwa na amani. Kwa hivyo amani kutoka wakati njia zetu, wakati mienendo yetu inampendeza nani? Mungu. Na wakati inampendeza Mungu, even your neighbor ambayo unasemanga si mzuri, ana change. Praise God. Anakuwa na peace na wewe. Kwa hiyo unaweza kosa peace na neighbor ni kwa sababu njia zako hazimpendezi Bwana. Na maybe tunaweza sema ya kwamba wakati unaona njia zako hazimpendezi Bwana ni wakati unakuwa na kelele, wakati unafanyia watoto wa jirani kelele, unawafukuza kila saa, hutaki kuona wakipita kwa mlango yako, hutaki kuona wakiingia kwako, hutaki kuona hata wakifurahia hapo nje. Ni kwa sababu njia zako hazimpendezi Bwana. Wakati njia zako zinapompendeza Bwana, utakaa na neighbors ambao ni maadui na amani. Kwa hiyo lazima tujifunze hata wakati huu tuko nyumbani wengi, watoto wako pale kwa plot, watoto wako pale wanacheza. Lazima tujue ya kwamba tunapojua kukaa na watu au tunapojua kukaa na njia za Mungu vizuri, adui zetu wanakaa na sisi na Praise God.
Amen. Amen.
4.
24 inasema maneno yapendezayo ni kama sega la asali, ni tamu nafsini na afya mifupani.
Praise God.
Amen.
Unaona maneno ambayo ni ya kupendeza.
Ya kupendeza.
Wakati huu watu wanakuwa na maneno maybe kwa family, kwa watu wengine, maneno ambayo sio mazuri. Na asubuhi tumejifunza ya kwamba uzima au mauti uko katika ulimi. Na hapa tunaambiwa ya kwamba pleasant words are as an honeycomb, sweet to the soul and health to the bones. Praise God. Kwa hiyo wakati unapoona mifupa yako, maisha yako imejaa hasira, imejaa makasiriko, hujui kukaa na neighbors, hujui maybe hata kuongelesha hata watu wengine, unakuta mifupa yao inadhoofika, unakuta maisha yao wanapokuona wanashtuka, ni kwa sababu maneno yako haina test. Kwa hiyo lazima tukuwe na test ya kwamba tunajua kuongea na watu wengine, maneno yetu inakuwa mazuri kwa watu wengine, maneno yetu inakuwa ya kupendeza na inakuwa mfano mzuri hata kwa wale ambao wako surrounded to us. Praise God. Lazima tujifunze ya kwamba wakati unapoongea vibaya, wakati unapozungumza na watu wengine, tunajifundisha ya kwamba maneno mazuri ni kama asali, nayo inafanya nini? Ni afya kwa mifupa. Kwa hiyo maneno inaweza fanya mtu akose afya katika mifupa yake, sana sana maneno ambayo ni mabaya, maneno ambayo ni ya matusi. Na sana sana hii tunapata kwa wamama pale nyumbani au kwa watoto pale wanapocheza nje, unakuta maneno ambayo wanaongea si maneno mazuri. Lazima tujifundishe wakati huu tuko nyumbani, wakati huu watoto wengi hata wa ukoo wamekuja kututembelea, ni vizuri tujifundishe ya kwamba maneno tunayoyatumia inaweza wavunja mioyo, inaweza hata wafanya yale mambo ambayo wamefundishwa shuleni wakose kuyasikia. Sana sana wazazi, mnapoongelesha watoto wenu, mnawaongelesha kwa njia ambayo ni nzuri, wasije wakaona wakajiona kwamba hawafai, wakajiona si wazuri, wakajiona kwamba wao hawapendwi. Lazima tujifundishe ya kwamba maneno mazuri huponya. Na wakati mwingine mtoto anaweza kosa hata kupona, ni kwa sababu ya kushindwa tu, anatusiwa na mzazi ama anatusiwa tu, akienda huko nje anatusiwa, akirudi nyumbani ni hivyo tu. Lazima tuweze kuelewa kwamba maneno mazuri huwa inaponya nafsi na pia ni afya katika.
Praise God. Therefore, we have to know that let us commit ourselves this December, this remaining 3 weeks, this life that we have, even in church, let us commit ourselves. Praise God. When we commit ourselves, when we commit our life, when we commit our works, then it shows that Lord, then we show that we love God. We can maybe say that tunapenda Bwana ni kwa sababu ametulinda mwaka mzima, lakini our commitment imekuwa tofauti, our deeds imekuwa tofauti. Therefore we have to commit. Therefore we have to know that when we talk good, good things, even to our lives, to our parents, to our children, to our wives, then it shows that we have committed ourselves to the Lord. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Let us commit our life, even our ways. Wakati tunapoona ya kwamba watu wengine wanakuwa na up and downs in life, even in this month, wengine wanasafiri mapema kabla hata waweze kumwambia Bwana, umenilinda mwaka mzima. Kwa hivyo Bwana, naomba ya kwamba wakati huu nitakuwa committed even in prayer, nitakuwa committed even in coming in the church.
Mika 7 mstari wa 7. Lakini mimi nitamtazamia Bwana, nitamngojea Mungu wa wokovu wangu, Mungu wangu atanisikia.
Amen. Lakini mimi nitamtazamia Bwana. Praise the Lord.
Amen.
Ya kwamba tutamtazamia Bwana hata wakati huu tutafanya nini? Tutamtazamia Bwana, naye nitamngojea nani?
Bwana
Bwana. Kwa hiyo kuna kutazamia Bwana na kumngojea nani?
Mungu.
Tusije tukaona ya kwamba ni sisi sasa hatuna hiyo wakati wa kusherehekea. Hapana. Maybe we have that time, but we shall look upon the Lord, and I will wait on the Lord. Praise the Lord. Tusije tukajiona tu ya kwamba sisi ni wale ambao hatuendangi nyumbani. Hapana. Maybe sometimes Mungu anataka ukuwe committed in prayer, kwa kazi yake, ukuwe kanisani na uweze kufanya nini? Kumtumainia Bwana na kumngojea Bwana. Therefore I will look unto the Lord and I will wait for the God of my salvation. Praise the Lord. Kwa hiyo ni vizuri tuweze kuangalia Bwana, tuache kuangalia vitu zingine, tuache kuangalia hatujapata pesa, tuache kuangalia hatujanunua kitu fulani, tuache kuangalia mwaka huu sijabarikiwa. Let us look to the Lord na tuweze kumngojea Mungu. Praise the Lord. Mungu wa wokovu wetu, Mungu ambaye ametutoa kutoka Januari mpaka wakati huu, tuweze kumwangalia na kumngojea. Kwa hivyo wakati tunangojea Mungu na kumwangalia, mambo yetu itakuwa vizuri, mambo yetu itakuwa sawa sawa. Tutaondoa mashaka na kuangalia ni nini ambacho hatuna, ni nini ambacho hatujapata, ama ni nini hatujaachieve 2024. We shall look upon the Lord and I will wait for the Lord of my salvation. My God will hear me. Praise the Lord. Mungu atatusikia, Mungu atakusikia ni kwa sababu tu umemtazamia na kumngojea. Bwana asifiwe. Mungu atatusikia wakati huu. Unapoona ya kwamba sina hiyo pesa, unapoona ya kwamba sina hiyo wakati wa kusafiri, unapoona ya kwamba sijabarikiwa, wacha tumwangalie Bwana na tuweze kumngojea, ataweza kutusikia. Praise the Lord. That is the Bible. Ya kwamba nitamwangalia Bwana naye nitamngojea Mungu. Kwa hiyo naye unasoma Mika inasema ya kwamba therefore I will look for the Lord and I will wait for the Lord of my salvation. My God will hear me. Rejoice not against me, O my enemy. When I fall, I shall arise. Praise the Lord. Usifurahi adui yangu wakati wa Disemba sina pesa. Usifurahi my neighbor wakati huu Hebu tusomee kwa Kiswahili verse 8.
Mika 7:8 nasema, usifurahi juu yangu, ewe adui yangu. Niangukapo mimi, nitasimama tena. Nikaapo gizani, Bwana atakuwa nuru kwangu.
Praise the Lord.
Amen.
Nikaapo wapi?
Gizani.
Gizani. Na wakati huu, wakati unaweza ona uko kwa giza, let us commit your prayer to the Lord. Let us commit yourself to the Lord. Bwana asifiwe. Mwambie Bwana, maybe 2024 sija achieve anything, sijapata, maybe nimekuwa mgonjwa, but I commit my prayer to you, my Father. I commit myself that 2025 I shall rise. Praise the Lord.
Amen.
Then you can say to your enemy ya kwamba usifurahi juu yangu. Bwana asifiwe.
Amen.
You can pray that prayer. Now you can sing that song ni kwa sababu you have been committed to the Lord. Alafu unaambia your enemy, don't rejoice over me. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni kwa sababu niangukapo nitasimama tena. Na inakuwa tu wakati mzuri, umekuwa committed, umekuwa ukimwambia Bwana, sijafanikiwa mwaka huu, watoto wangu hawajasoma vizuri, wamekuwa in out kwa shule, ni kwa sababu ya school fees. Therefore my God, I commit myself, I commit my works, I commit even what I'm doing kanisani to you. Then you come and say, do not or rejoice not against me, oh my enemy. When I fall, I shall rise. Then we are going to rise 2025 because we have committed, we have given God the space of prayer. We have told God our issues. We have told God kile ambacho kinatusumbua. Tumemwambia Bwana kile tumepitia 2024, na tumwambie Bwana, ninaomba ya kwamba 2025 uniondolee aibu, uniondolee mambo ya kukopa, uniondolee mambo ya kuaibika kila wakati. Praise the Lord.
Amen.
Is this time unaweza commit yourself. Bwana asifiwe.
Amen.
Usingoje Januari, usingoje wakati uishe, usingoje wakati utaambiwa sasa wakati umefika, watoto wanarudi shule, ndio uanze kufikiria mambo ya kununua vitabu. Let us commit yourself today. Now, this remaining weeks to the Lord. Na umwambie Bwana, fungua njia. 2025 watoto wangu wanapokuwa shuleni, I pray my Father, wasikose even a single meal, wasikose kwenda shuleni kwa sababu ya school fees, ni kwa sababu ya fare.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
That is the commitment ambayo tunaweza fanya kama Wakristo. Basi nao unakuja unamwambia Bwana ya kwamba, au unaambia adui, and that's a prayer ya kwamba do not rejoice over me, my enemy, ya kwamba wakati napoanguka, wakati unaona sijafurahia, wakati unaona sijasherehekea Desemba, si kana kwamba sitasherehekea tena, ni ya kwamba usifurahie. Bwana asifiwe.
Amen.
Ambie jirani usifurahie wakati sina kazi, nitaamka tena. Bwana asifiwe. Praise the Lord.
Amen.
And verse 9 inasema Mika
Inasema Mika 7:9 inasema, nitaivumilia ghadhabu ya Bwana kwa kuwa nimemwasi, hata atakaponitetea teto langu na kunifanyia hukumu, atanileta nje kwenye nuru, nami nitaiona haki yake.
Verse 10.
Ndipo adui yangu ataiona jambo hilo, na aibu itamfunika. Yeye aliyeniambia, yuko wapi Bwana wako, Mungu wako?
Unaona sasa ya kwamba adui yako atakuwa covered na aibu. Atakuwa covered tu na aibu kwa sababu umefurahia tu, ni kwa sababu umekuwa nini? Committed. Praise the Lord.
Amen.
If you want your enemy to be covered with shame, commit yourself to the
Lord.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati mwingine watu tunamwambia Bwana, niondolee hii aibu, nimebishiwa sana kwa sababu ya rent. Naye kwa sababu umekataa kuwa committed to the Lord, hiyo aibu haitaondoka until you commit yourself to the Lord.
The Lord.
Amen.
Na sasa unakuta utakuwa unaimba wimbo ya kwamba then she that is my enemy shall see it and shame shall cover which said unto me, where is your God? Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati atakuwa anaongea kwamba oh, umeachwa, hauna kazi, unateseka, basi nao kwa sababu umekuwa committed na utaambia adui yako ya kwamba I'm in prayer, then you shall see the salvation of the Lord. Wakati aibu inapokuondokea na Mungu kukuletea utukufu na baraka, basi adui yako atakuwa covered and with that shame. Bwana asifiwe.
Amen.
Naye atakuwa covered na aibu ni kwa sababu umekuwa committed. Tusije tukasahau that commitment ambayo tuko nayo kwa Bwana. Tusikate tamaa katika maisha ya imani, tusikate tamaa katika Ukristo, tusikate tamaa katika kumtafuta Bwana, maana maandiko inasema ya kwamba though your beginning was small, yet your latter end should great increase. Therefore increasement we shall get it wakati tu tumetambua ya kwamba ni Mungu tu ametupa hata hiyo kidogo. Hiyo tu neema ya kukuja hapa ni Mungu, si ndio?
Yeah.
Hiyo tu neema ya kufika hii Desemba, si ni Mungu?
Ni Mungu.
Kama unaweza ona mambo ambayo imefanyika, tulianza na floods, tukakuja mambo mingi, unaona mpaka sasa hivi kuna ugonjwa unaitwa mpox. Kwa hiyo mambo ni mingi. Unapoona umekuja kanisani, unapoona unapumua, unapoona uko na afya, si kwa sababu wewe ni mzuri kuliko wengine. Bwana asifiwe.
Amen.
Si kwa sababu wewe unajua sana Mungu kuliko wengine. Kuna wengine ambao walijua Mungu zaidi, lakini kwa sababu tu Mungu ametuhurumia, ametupea hiyo nafasi kidogo ya kuja na kumwambia nini? Asante. Wakati unapokuja na kumwambia Bwana asante, you never know, inaweza kuwa ni mwanzo mdogo wa maisha yako, unaweza kuwa ni mwanzo mdogo wa kuinuliwa, unaweza kuwa ni mwanzo mdogo. Tusiwe tu watu wa kukimbia na kufurahia tu wakati tumebarikiwa kidogo, tunaanza sasa sherehe. Hapana, wacha tusifu Bwana na huo mwanzo mdogo, naye kwa sababu ametuahidi ya kwamba mwisho wetu utakuwa mkubwa, basi tuweze kufahamu ya kwamba tunapoanza na Bwana na mwanzo mdogo, mwisho wetu utakuwa mkubwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tupigie Bwana Yesu makofi mazuri. Hiyo tuweze kusimama tuseme neema. Neema ya Bwana Yesu. The grace of our Lord Jesus Christ, love of God, and the fellowship be with us now and forevermore.
And the love
Amen. Mungu awabariki sana. Salimia mwenzako.